Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tetesi ambazo ziko mtaani da zinaendelea.
Kwamba malizia na hizo tetesi kwanza.
Tetesi ziko mtaani zinabonga kuhusiana na kuondoka kwa mwanadada Seven, alikuwa as manager wako. Ghafla naona kama page inaanza kuendeshwa ile as kama under not under usimamizi, you know what I'm saying? Sasa sijui hiyo ni kweli ama si kweli. Hiyo ni one. Two, kwenye tour ambayo unaifanya, tarehe yetu ya baba aloitaja imeingiliana kidogo na target ya kufanya Unforgettable Tour.
Kwanza nitajibu hilo la haraka zaidi kwa sababu ndo nimelisikia hapo sasa hivi mara mwisho. Aziingiliane. That's why nimekuwa very happy na nikapiga na makofi hapa hapa, mjanisikia nikasema yeah baba. Yeah, nikasema kwa sababu lazima kiukweli lazima kufanyike kitu katika hiyo siku ya tarehe 8. Yeah, lazima kufanyike kitu. Yaani unajua ukiwa mtu ambaye watu lazima wakusubiri, na mimi nitakosaje sasa hiyo siku ya Fiesta inakuwaje? Haiwezi ikaenda sawa. Na vile vile kuhusu Seven hatujaachana Seven, tumegawana majukumu kwa sababu kuna business ambazo zinatufanya tu delay katika upande mwingine wa muziki, umeelewa? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa tight kweli kweli. Safari, mikutano, unajua nasafiri sana lakini muda mwingine watu hawajui niko wapi. Lakini sasa tumeona tuongeze watu tufanye nao kazi katika nani, ambao watu ambao wanaweza kweli na kufanya kazi, na kama unavyoona tumechangamka kidogo na napelekwa mbio kama kuliko hata nilivyokuwa before, na wasishangae. Kwa hivyo kama kuna credit zozote za kutoa mtatoa katika management ambayo sasa hivi inajihusisha na muziki. Vile vile kama kuna mambo mengine mnahisi kabisa kweli yale amechange, ameimprove nini na nini, mtatoa pia credit zenu baadaye.
Kwa management mpya.
Lakini sasa hivi tuko hivyo na tunafanya kazi na Kings Music. Sijatoka Rockstar, though me I'm a rockstar. Lakini ndio hivyo kama nilivyosema, mambo ni vile vile bwana Adam.
Mambo ni moto.
Ila kiukweli kilichonifurahisha zaidi ni hiyo siku ya tarehe 8, siku ya Fiesta. Umeelewa?
Yeah, wow.
Ila mimi sijabanwa katika tour yangu Unforgettable inaanza tarehe 29. Tarehe 29 tutakuwa Mwanza. Mwanza ndio siku yangu ya birthday.
Oh yeah.
Kwa hiyo nita introduce Unforgettable tarehe 29 pale, na baada ya hapo tarehe 30 nitaruka Tabora.
Yeah.
Lakini Tabora haitakuwa Unforgettable, ni kwa sababu ni show ambayo nilichukua before na itakuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kuingia ndani ya Tabora.
We.
Wow, toka umeanza
Yep.
Toka umeanza muziki.
music.
Toka nimeanza muziki hata Fiesta waliniacha mimi, hawajanipeleka Tabora.
Unaweza ukamuuliza. Ndio kwao, ndio kwao.
Wewe ndo nyumbani.
Atanipa namba.
Muulize.
Nitakupa namba.
Sasa baada ya baba kutangaza rasmi kuwa tarehe 8 Disemba itakuwa siku ya uhuru wa burudani, huku pia tukiwa tunajiandaa na sherehe za miaka 58 ya uhuru. Sasa kesho sisi tunaenda kuweka bendera ya Fiesta yenye levels pale uwanja wa Uhuru. Lakini Managing Director wa Clouds Media Joseph Kusaga ana jambo la kuzungumza na Watanzania kuelekea hiyo siku ya kesho, au sio?
Na kama mnavyojua Fiesta level, Clouds level, timu ya taifa level. Kwa hiyo nina uhakika kabisa timu yetu itafanya vizuri, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu pamoja na sisi Watanzania wote kuisupport timu yetu, na uhakika kutoka kuna hamasa kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele. Na sisi kama Clouds, kama kawaida sisi huwa mara nyingi jamii inakuja kwanza, mambo mengine yanafuata. The People Station nia yetu ni kuhakikisha kwa kiasi kikubwa kwamba tunahamasisha kwa kiasi kikubwa sana. Kuanzia sasa ninavyozungumza, inamaanisha radio itaendelea kusupport sana kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania wapenzi, Watanzania ambao tumezaliwa Tanzania, tumekuwa Tanzania, tutaendelea kuwa Tanzania hapa hapa, lazima tuwasupport vijana wetu. Sisi nafikiria tutafanya kile linalowezekana kujaribu kuona Watanzania wengine wengi wawachangie wale ambao hawawezi. Nafikiria watu wetu wa vipindi watajaribu kuangalia criteria zipi zitumike, kwa sababu Watanzania wako zaidi ya milioni 50, hatuwezi kupeleka wote milioni 50 pale, lakini tutajaribu kuona criteria zipi zitumike ya watu waweze kushinda wengine, tuweze kuwasaidia kusudi waweze kwenda kushangilia. Kuanzia leo, yani kila hata ukimsalimia mtu mwambie twenzetu AFCON. Nafikiri inaweza kuleta hamasa kubwa sana kwa nchi yetu sisi. Kwa hiyo kila unayekutana naye wewe ukimsalimia twenzetu AFCON. Twenzetu AFCON.
Twenzetu AFCON.
Asanteni.
Huyo ni Joseph Kusaga. So ni rasmi sasa kuwa timu nzima ya Clouds itakuwa uwanja wa Uhuru kuzindua rasmi uwanja huo kama eneo litakaloacha historia ya burudani yenye levels, Huku pia tukiwa tunajiandaa kuisupport Taifa Stars yenye levels ambayo tunaamini itapata ushindi wenye levels, au sio bana eh? Yeah. So kwenye hiyo najua unafuatilia sana masuala ya football. Nafasi ya Tanzania na Taifa Stars kwa ujumla mpaka level ambayo imefika, wewe unaizungumziaje?
Katika kuanzia 100 ama mpaka ngapi, labda niseme
Yaani kwa wewe jinsi ambavyo unaitazama.
nikisema tuhesabu kuanzia 10 mpaka 1 mpaka 10, tumejitahidi sana.
Yeah.
Naogopa kutaja namba kwa sababu kiukweli mwamko ni mkubwa sana.
Yeah.
Mwamko ni mkubwa na ni katika timu ya uhamasishaji ambao Haji Manara huwa anaongoza na nini, na sisi wasanii kiukweli tumefanya kazi kubwa kwa sababu sisi ndio watu ambao tunapendwa sana na watu.
Yeah.
Kwa hivyo wale watu tunavyo encourage watu kuja uwanjani na kusupport timu yetu, wakae wakijua kwamba timu huwa na wachezaji 11, let's say 22 kwa pamoja na wengine wako kwenye bench, lakini tunapoongezeka tunakuwa wengi zaidi, wanakuwa na moyo, hata ile nguvu na hamu ya kusema bwana, this is my hii ni taifa langu, lazima nipiganie, inakuwepo kwa wachezaji. Kwa mimi ni mchezaji na ile feeling naijua kwamba watu wanapokuwa wamekuja wengi inawatia hamasa kuweza kupambana kweli kweli.
Yeah. Alright, tuko live kwenye Clouds TV, tuko live kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media, tuko live Clouds FM all the way kutoka Mikocheni. Sasa kuna bill za kulipa hapa.
Yes.
Inabidi tuzilipe. Alafu Alikiba, utatuambia kidogo kuhusiana na Kings Music, the way ambavyo wanafanya kazi zao, the way ambavyo kumekuwa na kutoonekana sana, japokuwa wana nyimbo nzuri, lakini sio wasanii ambao tuseme wanapata nafasi kubwa ya kuweza kushine kwenye level ambayo wana deserve ya ngoma zao ambavyo zipo kwenye radio pamoja na TVs.
Zipo. Yes.
Unatingisha kichwa Abdukiba, yani kama anaona kweli, unajua zile kwenye vitu ambavyo wanavifanya, yani wana deserve kuwa mbali zaidi.
Kusheni kwenye nini? Kusheni kwenye nini?
Sijui kama wananielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwa kifupi, mipango ya kuwaweka hawa jamaa wafike mbali zaidi imekaaje kaaje?
Alright, sawa.
Utanijibu sahihi au ni
Utalirudia baadaye hilo swali.
basi ulijibu sahihi alafu nitalirudia baadaye.
Namaanisha kwamba ulipokuwa umenivuruga vuruga hapa sasa sijaelewa ipi mipango na kitu gani ambacho nitakizungumzia kuhusu Kings.
Mipango ya Kings Music as well, yani bila wewe kuwepo, kwa sababu ni wasanii ambao wana nyimbo nzuri sana kwenye radio, zinafanya vizuri kwenye TV, kwenye social media, lakini hawako kwenye level ile ambayo watu wengi wanatazama kwamba inabidi wawepo.
Yeah, kwa experience yangu mimi binafsi, unajua unapointroduce msanii mpya, anatakiwa awe na ushawishi mkubwa sana kwa watu. Vile vile automatically mafans wao wanakuwa wanaweza kuwapokea ama wakawa 50-50 au wakawa kama washabiki, unanielewa? Hawezi kuwa mafans. Kwa hiyo Kings wanahitaji wafuasi, unanielewa? Sio tu mashabiki. Shabiki anaweza kushabikia muziki wowote. Kwa Kings wanahitaji wafuasi ambao kweli mimi ni mfuasi wa Kings Music na wafuatilia na nahitaji kuwa fan wao. So hawa sasa hivi ndio wanatakiwa kutengeneza ile fan base yao kwa kila mmoja, kila msanii mmoja mmoja awe na fans wake. Hilo ndilo ambalo linatakiwa lifanyike kwa sasa hivi, linatakiwa watoe nyimbo mara kwa mara kama ni hivyo. Umeelewa? Kwa hivyo na kazi pia ziwe nzuri, hakikishe kwamba nyimbo hii inapotoa kwamba hii itanipeleka sehemu fulani. Umeelewa? Kwa hivyo sio tu unatoa nyimbo alafu inapotea, hata yule fan ambao ulikuwa anasubiria kwamba uendelee kumfurahisha akawa amekufa moyo na muziki wako uliotoa. So kitu ambacho kinahitajika ni kufanya kazi nzuri ambayo wanahisi kama maisha itamsogeza sehemu fulani.
Yeah.
Umeelewa? Lakini katika upande mwingine wa kuwaweka ufike mbali, obviously mimi siwezi kwenda kutoka hapa sasa hivi. Let's say labda msanii kama kwa sababu Tommy ni mpya, tunaweza kusema labda Tommy alafu tuende kwa Jay-Z, bwana Jay-Z na Tommy tutafanya fanye naye featuring Jay-Z, hata kama tumeandaa mpunga kiasi gani aseme tumpe, lakini obviously ataangalia who is Tommy, ataangalia Tommy ni mtu gani, Tommy amefanya nini na nini, amefanya kitu gani na kitu gani, umeelewa? Lazima kidogo aangalie kwamba hii naweza nikafanya ama ndio ili mradi tu, maana itaonekana kwamba mimi nimefanya kwa sababu ya hela. Kuna kitu gani cha kufanya na Tommy? Tommy nitapata benefit gani kufanya na Tommy? Unanielewa? Vitu kama hivyo, kwa sababu bado Tommy ndo kwanza tumemintroduce na aweze kuingia katika game, watu waweze kumuelewa. So lengo langu ni kwamba Wanahitaji kila mmoja wao afanye ngoma kali, umeelewa? Mimi nipo kama mtu wao, lakini wana management yao, umeelewa? Mimi niko kama baba yao, lakini Kings ina management yake. So management iweze kufanya hiyo kazi ya kuwafikisha hawa Kings somewhere, umeelewa? Ili hata mtu fulani ambaye atakaweza kuwasogeza, wakisema labda tunataka collab na mtu fulani, mtu karibu na rahisi sana ku accept hiyo kitu.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,